Leo ngoja nikupe siri, siri ambayo hutaipata sehemu yoyote. Ni kwangu tu, The Great Mind. The Great Mind. Nataka nikupe falsafa tatu za maisha ambazo zinafanya watu wengi wanaogopwa na kuheshimika bila wao kufanya lolote. Si kwamba ni matajiri au la. Sifa ya kwanza ni nguvu ya ukimya. Unaponyamaza mtu anakuwa haelewi unawaza nini. Unawaza kama yeye au unawaza tofauti, au una mawazo mazuri zaidi ya mawazo yake au la. Lakini mara nyingi wanasema kimya kikuu kina mshindo mkuu. Kwa hivyo unaponyamaza mtu anapata hofu, mtu anakuogopa, mtu anakosa ule ujasiri na hata hawezi kukupa au kukuona namna ya kwa maana ya hali ya chini. Kwa hivyo unavyonyamaza watu wengi huwa wanaogopa kwa mtu aliyekuwa mkimya, kwa sababu unapoongea utaongea sana, mwisho wa siku utatoa utu wako, utatoa taarifa zako, na hivyo watu watakudharau. Na ndio maana watu wa kimya huwa wanaheshimika na kuogopwa duniani. Silaha kubwa duniani ni taarifa. Unapokuwa umenyamaza, maana yake taarifa zako ziko salama kwako, hakuna mwenye taarifa na wewe. Na ndio maana kwa mara ya kwanza binadamu unapokutana na binadamu mwenzio, kunakuwa na ile hofu ya kutaka kumjua. Sasa anapokunyima taarifa za yeye kumjua, basi unabaki na ile hofu na hivyo unamuogopa na kumheshimu siku zote. Lakini fikiria yule mtu ambaye una taarifa zake zote, unamuona ni mtu wa kawaida. Nadhani umeelewa. Hapo nitakupa mifano mingi sana, lakini naomba niongee kwa ufupi. Sifa ya pili au saikolojia ya pili ambayo humfanya mtu kuwa na nguvu kubwa na watu kumheshimu na kumwogopa ni namna anavyoonekana, muonekano wake, mtazamo wake, kwa maana ya mavazi, kwa maana anavyotazama watu. Ukiwa ni mtu wa kumtazama mtu, ukiamua kumtazama mtu, mtazame bila kupepesa macho, mtazame bila kupepesa macho, mtazame bila kuonyesha hofu yoyote, na unatakiwa kumtazama kwa muda unaotaka wewe. Baada ya hapo unatazama sehemu nyingine au unamtazama mtu mwingine. Lakini ukimtazama mtu afu naye akikutazama ukapepesa macho, ukakimbiza macho pembeni namna hii, inaonekana hujiamini, hauna nguvu. Lakini unapomtazama mtu ukiwa uko serious unamtazama namna hii, anapata hofu kwamba huyu anatazama nini au anaangalia nini. Kwa unampa maswali, anapoanza kujiuliza juu yako, hapo ndipo anapopata hofu na anakuogopa na anaanza kuwa na heshima juu yako, sababu hajui unatazama nini na kwa nini unamtazama vile. Na watu wengi mmekuwa mashahidi, tunakuta mtu anakuuliza mbona unatazama hivyo? Sasa unajiuliza nimekutazamaje? Na yeye hajui wala hawezi kueleza ulivyomtazama. Kwa hiyo namna ya kumtazama mtu, mtazame kweli kweli. Lakini pia unapaswa kuwa nadhifu. Unapokuwa uko smart, umevaa vizuri. Sio kuvaa kiuni kifashion na nini, vaa kawaida lakini vizuri, smart, nguo zako zimekukaa vizuri. Alafu unapomtazama mtu kwa kujiamini, mtu hupata hofu sana, na hivyo mtu atakuogopa na kukuheshimu pia. Kwa maana kuna nguvu katika kumtazama mtu, kuna nguvu katika namna mtu anavyokuona. Unapogeuka geuka ukiwa na uhakika. Unapotembea tembea ukiwa na uhakika. Ukiona mtu anatembea haraka haraka, kuna maswali mengi. Unaweza ukaona kama anatembea vibaya au ukahisi kwamba kuna kitu ameshachelewa, kuna namna fulani hesabu zake hazijaenda vizuri. Lakini unapotembea taratibu kwa kujiamini, maana yake unaonyesha wewe ni mtu ambaye unajua unapokwenda, ni mtu ambaye hujakosea hesabu zako kwa maana muda, na una uhakika na unachoenda kufanya. Lakini mtu anayekwenda haraka haraka mbio mbio anakuwa anatoa majibu mengi. Kwanza anaweza kusababisha hata akajikwaa akakosa kujiamini, lakini pia anaweza akajikuta ameshatokwa na jasho, lakini pia anakuwa anatoa majibu kwamba huko anakoenda ameshachelewa. Kwa maana hiyo alipiga vibaya hesabu zake, alifail calculate. Kwa hiyo unapaswa kutembea ukiwa unajiamini kwa mwendo wa wastani, sio kukimbia. Lakini pia usiende taratibu sana, kwa sababu pia utaonekana una shida. Na nguvu ya tatu ni nguvu ya neno. Unapotaka kuongea, ongea neno lenye maana, otherwise unyamaze. Plato alisema kwamba wise men they speak because they have something to say, fool they speak because they have to say something. Unapokuwa na cha kuongea na yupo wa kumwambia na ipo sababu ya kumwambia, na ukiwa na uhakika kwamba atakuelewa, basi hapo ndipo unapaswa kuongea neno lako. Lakini pia unapotaka kuondoka mahali, toa neno ambalo litafanya watu waendelee kufikiria.
Neno ambalo utafanya watu waseme huyu ni mtu. Siku utakapokutana nao au utakaposimama kuongea au popote utakapotakiwa kuongea, basi tamka neno au ongea maneno ambayo yatafanya watu wakae kimya kusikiliza. Kwa hiyo kuna nguvu ya neno. Mtu anayeongea maneno ya ovyo ovyo huwa haheshimiki na hakuna mtu atakayemuogopa, kwa sababu tunajua kichwani kwake. Mtu anapoongea kitu, kitu kinatoka kichwani, maana yake amefikiria. Kwa unapotoa neno au point fulani, hakikisha kwamba ni point ya maana, watu wataifikiria, kesho watakupa respect na heshima kwamba huyu jamaa ni mtu wa maana. Hizo ndio sifa kuu tatu zitakazo kufanya wewe utakapozitumia basi utaheshimika vizuri, lakini ukiziendea kinyume pia utadharaulika sana. Ndio maana nimeamua nikujuze hizo. Siku nyingine nitakujuza zaidi, lakini ukitaka kufuatilia zaidi hizi nondo za Great Thinker, Great Mind, naomba unifollow katika akaunti yangu ya YouTube. Utaona pale, utaona wewe andika tu Great Mind, utanipata pale, utanifollow, utasubscribe pale, afu utapata nondo nzuri. Hizi nitakwenda kuzieleza pale kwa urefu zaidi na utapata kujifunza. Nitakupa mifano mingi kule kwenye YouTube, sababu hapa Instagram siwezi kueleza kwa upana. Asante.